Huku vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea nchini, malumbano pia yanazidi kuibuka kati ya wanasiasa, wengine wakiunga mkono vita hivyo na wengine wakipinga, wakisema kwamba wanaoendesha vita hivyo wanalenga kufunga biashara halali za watu. Kutokana na hilo, viongozi wa kidini kaunti ya Nyeri walikongamana kupaza sauti zao kuhusu swala zima la uraibu na uuzaji wa pombe haramu. Clement Masombo alifuatilia matukio katika eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri na kuandaa taarifa ifuatayo.
Naam, shukran sana. Bila shaka kama tu ulivyosema ni kwamba swala nzima la vita dhidi ya pombe haramu limezua gumzo na mjadala mkali tu, hasa katika eneo hili la Mlima Kenya. Tumeona wanasiasa wakilumbana peupe kuhusiana na msimamo wao tofauti tofauti kuhusu hivi vita dhidi ya pombe haramu, na siku ya leo viongozi wa kidini nao pia wamekusanyika hapa kupaza sauti yao kuhusu hili swala zima pia, na kama tu wanasema kwamba wao hawatakubali pombe iendelee, pombe haramu iendelee, maanake wanasema karibu kizazi kizima kilikuwa kinapotea kutokana na uraibu wa pombe. Acha nianze kuzungumza na baadhi yao, tueleze tu tuanze na Bishop, tueleze jina lako nani, kanisa lipi, na nyinyi kama viongozi wa kidini hapa, msimamo wenu kuhusu pombe na pombe haramu ni upi?
Asante sana Vincent. Mimi naitwa Bishop Josephat Macharia na hudumu na kanisa la PEFA, na tumekusanyika hapa siku ya leo maana tumekuwa na shida ya pombe katika Mathira constituency, na hapo mbeleni watoto wetu walikuwa wanakufa na serikali ikaingilia hili jambo, na pia wakakuja na nguvu kubwa, na Mathira tukawa ya kwamba hakuna pombe kwa miezi kama 5. Lakini kama wiki mbili ambazo zimepita tumeona hiyo pombe ikirudi, na tumeona hasara kwa sababu hata tumepata watoto wetu ambao wamekufa, na haswa kuna watoto wawili kutoka Ruguru Ward ambao wamekufa kwa ajili ya hii pombe, na tunataka kukachifu hiyo mambo ya kufunguliwa kwa pombe. Tunataka kusema ya kwamba kama kanisa tumekataa pombe katika Mathira constituency, tumekataa pombe, na tunasema ya kwamba ile hasara sisi tunapata, sisi ndio tunajua watu wa Mathira. Kwa hivyo hata kama pengine watu wengine wanaweza kuona kama iko sawa, kwetu kama kanisa la Mathira tunasema pombe hapana katika constituency yetu ya Mathira, na tunasema ya kwamba viongozi wetu wakaweze kutushikilia, wakashikilie kanisa kwa sababu sisi ndio tuna wale watu kule manyumbani ndio tumeona hasara ya vijana wakiachana na wake zao. Tumeona watoto wakikosa kusoma kwa sababu ya pombe, tumeona watoto wakikufa, tumeona watoto wengine wakiwa ni kama wamekuwa walemavu kwa ajili ya pombe. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi pombe hatuitaki katika Mathira constituency, hatuitaki katika Nyeri. Asante.
Na tukimalizia tunawe Bishop pia, hili ni swala ambalo limekuwa na mwingiliano wa kisiasa. Nyinyi kama viongozi wa kidini najua hamwezi ingilia mambo ya siasa sana, lakini juzi tu Jumatatu tuliona mbunge wa eneo hili akisema kwamba baa zote ambazo zilikuwa zimefungwa zifunguliwe. Labda nyinyi kama kanisa mnaweza mshauri vipi?
Sisi kama kanisa tumeona mbunge wetu, especially wakati tulianza hii vita dhidi ya pombe, tumeona akipigana na akipigana nayo. Tungeomba ya kwamba kama vile amekuwa akipigana nayo na yeye pia aendelee kupigana na hiyo, kwa sababu tuliona akipigana na tukaona ya kwamba hiyo jambo ilileta faida kubwa, na tumeona wakati tulikuwa tunaona wanashirikiana vizuri sana kama viongozi wa kaunti na viongozi hata wa serikali kuu. Kama vile wamekuwa wakipigana nayo, tunaomba waendelee kupigana nayo, na hata mbunge wetu tunamuuliza aendelee kupigana nayo kwa sababu tuliona akimwaga pombe, na tungeomba ya kwamba kama vile amekuwa akifanya aendelee kufanya hivyo, na tunaamini ya kwamba kama watu wa Mungu tutaendelea kumbarikisha akiendelea kupigana na pombe. Asante.
Naam, shukrani sana. Tuseme nawe pia tueleze unaitwa nani, kanisa lipi, na umetoa taarifa hapa kuhusiana na huu msimamo wa kanisa kuhusu pombe haramu. Labda tu nyinyi mnasemaje?
Kwa majina naitwa Askofu Anthony Gitonga, Diocese of Mount Kenya, Mount Kenya AIPCA. Vile mimi nimesema kanisa hatuna pingu, hatuna bunduki na hatuna seri. Kwa hivyo wale ambao wako na hiyo jukumu watusaidie sisi kama kanisa kumaliza pombe.
Taarifa fupi sana lakini ya uzito. Tumalize na wewe mama, tueleze unaitwa nani, kanisa lipi, na wewe ni mama mzazi.
Swala zima la pombe haramu limeathiri vipi jamii?
Mimi naitwa Reverend Nancy Wadeto, na hudumu na kanisa la Anglican kutoka parish ya Gaine. Mimi kama mama ninasema pombe ni hatari kabisa, na akina mama, hata wao akina mama wanasema pombe madhira hataki, sawa tu.
Naam, shukran sana. Na umesikia kama alivyosema Reverend Anthony Gitonga hapa kwamba kanisa halina sel, halina bunduki, halina pingu. Kwa hivyo wao watazidi tu kufanya kila ambacho wanaweza kuhakikisha kwamba wanashirikiana na zile idara husika kumaliza hii pombe haramu ambayo wanasema kwamba imeathiri jamii kwa pakubwa. Nakumbuka hivi ni vita ambavyo vilianzishwa na naibu wa rais takriban mwaka mmoja uliopita, lakini pia hivi majuzi tumemsikia akitaja kwamba kuna baadhi ya maafisa serikalini ambao wamekuwa wakiingilia na kujaribu kama tunaweza sema kwamba kusambaratisha zile juhudi ambazo serikali imekuwa ikiweka kuhakikisha kwamba inakabiliana na kumaliza kabisa pombe haramu. Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia kutoka eneo hili la taifa.
Naam, kutoka Nyeri tuelekee Kajiado ambapo shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limetekeleza mikakati kabambe.